Tunadadavua zaidi swala hili na wageni hao wawili ambao wako upande wa pili wa studio, na vile vile kwenye njia ya simu ya video ama ukipenda Zoom, tutakuwa naye Simon Kazungu ambaye ako kwenye Wizara ya Leba vile vile kwenye kaunti ya Kilifi, ambaye atakuwa pia anatusaidia kuweza kupata tu mwanga kuhusiana na swala zima la wakongwe na hata hivyo pia vile vile kuhusiana na usalama wao katika visingizio vya uchawi na kuuawa. Kumbuka mtazamaji, wiki hii mwanzoni mwa wiki hii wakongwe wanne waliuawa kwenye kaunti ya Kisii kutokana na visingizio vya uchawi, na leo naarifiwa kwamba kuna mazishi ambayo yanaendelea kwenye kaunti ya Kisii ya mmoja wa wakongwe hao ambao walikuwa wameuawa kwenye kaunti hiyo na miili yao baadaye kuchomwa. Na labda tukianza tu mahojiano yetu, tuwakaribishe wageni wetu Lydia Makena na Lesel Mogaka. Karibuni sana kwenye runinga ya KTN News. Labda tuanze tu swali letu la kwanza kwa Lesel Mogaka ambaye ni afisa mkuu kwenye kitengo cha maslahi ya jamii kwenye Wizara ya Leba. Kama wizara, kumekuwa na changamoto zipi za kuweza kupata takwimu halisi kuhusiana na wazee ambao wanapitia changamoto hizi ama wanapitia unyanyasaji huu kwenye jamii?
Asante sana mtangazaji. Labda jambo ambalo ni kujulisha ni kwamba hatuko katika wizara ya leba tena, tuko katika wizara ya Public Service, Gender, Senior Citizens Affairs, Social Protection and Special Programs. Katika State Department of Social Protection. Ni majuma mawili yaliyopita tu mpaka sasa, alafu tukaondolewa katika wizara hiyo, lakini tuko katika idara ya Social Protection, Senior Citizens Affairs na Special Programs wakati huu. Asante sana kwa swali lako kwamba kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanawahusu wazee kwa jumla. Labda nitakujulisha tu kwa kinagaubaga kwamba katika idara yetu ambayo inaitwa Directorate of Social Development tuko na vitengo vitatu ambavyo vinajihusisha na kuhakikisha kwamba jamii inaishi vyema. Mara nyingi tunataka kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya wananchi wa Kenya, hasa wale ambao wako katika hali ya chini ya kiuchumi.
Anataka kufanya Zoom.
Kuna kitengo ambacho kinajihusisha na kuhamasisha uhamasishaji wa jamii ili labda wajiunge na vikundi, tunaita community development, community capacity support development, wajihusishe na vikundi ili waweze kukabiliana na changamoto zinazowakumba. Na pia kuna kitengo ambacho kinajihusisha na ulemavu, masuala ya ulemavu. Pia kuna kitengo cha tatu ambacho ndicho ninasimamia, ni kitengo cha familia, Family Promotion and Protection and Social Welfare. Katika kitengo hiki tunashughulikia masuala ya familia na masuala ya wakongwe. Katika serikali ya Kenya kuna sera, kuna policy inaitwa National Policy for Older Persons and Aging. Na hii sera inatupa mwongozo kuhakikisha kwamba wazee wa nchi ya Kenya wanalindwa vyema, na pia sheria, tuko na sheria za Kenya. Ukiangalia katika katiba yetu, katiba ya mwaka wa 2010, kitengo cha 57 kinashughulikia masuala ya wazee. Vile ambavyo umesema hatuna
Na Lesel, naomba nikukatize kidogo. Nafikiri Wakenya watakuwa wameelewa vitengo ambavyo vipo kwenye idara hiyo na kazi ambazo vinafanya, lakini tu tuweze kujua idadi ambayo imetolewa ambayo inaweza kuwa ni ya sawa au sio ya sawa. Nataka utufafanulie, ni watu 150 kila mwaka wanafariki ama wakongwe 150 kila mwaka wanafariki kutokana na visingizio vya uchawi. Je, takwimu hizi zipo sawa kulingana na asasi za serikali au kuna mapungufu kwenye takwimu hizi, na iwapo yapo basi sababu ni zipi?
Asante sana kwa swali hilo. Ukweli ni kwamba hatuna takwimu kamili za kujua idadi hasa idadi ambayo ya wazee ambao wameuliwa kwa sababu moja au nyingine. Na hiyo ni changamoto ambayo inapatikana katika nchi zote, sio nchi ya Kenya peke yake. Lakini ukifuata, kuna shirika la kuhifadhi takwimu nchini Kenya, Kenya National Bureau of Statistics. Sidhani kama wako na hiyo takwimu, lakini hizo takwimu zinaweza kupatikana katika Vitengo vya kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa nchini. Kwa mfano, ukienda kama katika vituo vya polisi ndio tunaweza kupata takwimu kama hizo. Napoangalia kutokana na takwimu ambazo umezitoa, ni kama Kenya tunajaribu, kuna mikakati tumeweka mbalimbali ya kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa na kwamba wazee wanalindwa. Ukilinganisha na nchi jirani yetu vile ambavyo umetoa hapo kwamba wale ambao wameuawa ni kama 400, hiyo ni idadi kubwa sana. Hata hiyo idadi ya 150 ni idadi kubwa sana. Hakuna binadamu yeyote, awe mzee, awe mtu mzima au mtoto, ambaye anapaswa kupoteza maisha yake.
Umezungumzia swala la sheria, nikurudishe tu nyuma kidogo. Sheria ipo Kenya ambayo inahusisha mambo ya uchawi, na iwapo mtu atapatikana kuwa mchawi ama atasemekana kuwa mchawi, basi itakuwa kesi kama ile inachukuliwa vipi? Mwanzo tuweze kujua tu iwapo sheria kama hiyo ipo humu nchini na iwapo ipo inatumika vipi?
Sheria zipo, lakini jambo ambalo lijawekwa bayana ni kwamba iwapo umetenda makosa kama haya, ni hatua gani kubwa ambayo unapaswa kuchukuliwa. Na unapaswa kuelewa kwamba kuna idara ambayo tunaita idara ya culture. Idara hii ndio inapaswa kuhamasisha wananchi, iwaeleze, izungumzie zaidi kuliko hizi itikadi na mila zinazoamini kwamba kuna uchawi. Wengi wetu hizo ni itikadi tu ambazo tumesikia, lakini hatuna thibitisho kamili kwamba kuna uchawi nchini.
Na labda tuende kwa Lydia Makena ambaye ni mkuu kwenye shirika la HelpAge International, shirika ambalo ni la kimataifa na linasimamia haswa maslahi ya wazee si humu nchini pekee bali kwenye mataifa mengine. Lydia, karibu kwenye Leo Mashinani, lakini nikuulize kwenye swali la kwanza kama nilivyomuuliza Mogaka, kunazo takwimu ambazo tumejaribu kuziona kwenye mitandao na tumejaribu kuziweka wazi, lakini je, takwimu hizi zipo vipi kwenye mataifa mengine barani Afrika ikilinganishwa na Kenya, haswa kwenye masuala ya wazee kuuawa kwenye visingizio vya uchawi?
Asante. Kwanza nirekebishe ya kwamba mi ni project officer HelpAge International. Kunaye kinara wangu ambaye ndio country representative. Kwa hivyo mi nashughulika katika implementation of activities, projects, miradi Kenya program. Kulingana na swali ambayo unauliza ni ukweli ya kwamba takwimu ambazo zipo hazitoshi. Kuna visa vya uuaji on basis of witchcraft ambazo zimefanyika na ambazo hazijaripotiwa. Kwa hivyo mi nikiangalia takwimu ya 150 naona bado hizo namba ziko chini tukilinganisha na cases ambazo tunapata kutoka Kisii na Kirinyaga na pia Kilifi County. Vifo vingi sana vya wazee vinafanyika na vingi, vingi haviripotiwi. Kwa hivyo hapo kuna changamoto ya lack of data, lack of research ambayo ifanywe kujaribu ku find out ni watu wangapi ambao wanauawa specifically kulingana sababu ya uchawi na kwa sababu on basis of kukua mzee. Hizo takwimu 150 kwa maoni yangu naona iko chini. Kuna cases ambazo hazijaripotiwa na zinaenda tu kama hazijaripotiwa. Ndio.
Naam, na umesema wewe unashughulika na miradi ambayo inaendelea humu nchini ya shirika la HelpAge, lakini najua unaofahamu kuhusiana na mambo ambayo yanatokea kwenye mataifa tofauti yanayozunguka ukanda wa bara la Afrika. Je, sheria ipo nchini Kenya ya kuhusiana na mambo ya uchawi, na iwapo mtu atathibitishwa kuwa mchawi basi mambo ambayo yanafaa kufuatwa ni yapi? Na kwenye mataifa mengine labda unaweza kutupatia tu mwongozo kwa ufupi kama kunazo sheria kama hizo ama mataifa mengine yanakabili swala hili kivipi?
Sana sana mauaji ya wazee on basis of witchcraft inafanyika sana in African countries kama vile Tanzania, pengine kidogo Uganda, lakini Kenya sasa ndio inaanza kuibuka, ndio tunaanza kupata habari kuhusu mauaji ya wazee. Sheria ya Kenya ambayo inahusikana na witchcraft haijulikani. Ni sheria ambayo iliwekwa kitambo from 1980s. So first of all kuna lack of awareness about hiyo sheria.
Na pia ukiangalia the affected counties kama Kilifi na Kisii, kulikuwa na sheria za kitamaduni ambazo zingeashiria jinsi ya kuestablish ama huyu mtu ni mchawi ama sivyo mchawi. Lakini vile tunaendelea kukua digitalized na mambo inaendelea, we are becoming more urbanized, tamaduni zinazidi kuachwa, na kwa hivyo hapa ndio tunapata changamoto ya kwamba hakuna mwelekeo mwafaka wa kuguide watu jinsi ya kutambulisha kama huyu mtu ni mchawi ama si mchawi. Then pia jinsi pia venye population inaendelea kukua, hakuna watu hawana perception ya uchawi, inajulikana tu ni mtu wicked, kwa hivyo lazima tu auawe. Hakuna mikakati clear ambayo ina guide jinsi mchawi anaweza kuwa identified ama ajulikane ama ni mchawi ama si mchawi, na society inachukulia tu mchawi lazima achomwe. So kama hakuna mikakati, jinsi Mr. Mogaka amesema ya kwamba kuna ministry ya utamaduni, culture, that is supposed to disseminate, inafaa kuexplain that witchcraft act, which also needs to be revised in order now to make it adaptable in the situation that we are in, the situation that we are in. So kwa maoni yangu naona hiyo sheria ya uchawi haijafanywa kuelezewa kwa community jinsi ambayo tunaweza deal na hii issue, na ndio maana wazee wengi watazidi kuuawa, kwa maana community ita take action to their hands na mzee auawe. Lakini ukizidi kufuatilia unakuta ya kwamba ilikuwa tu visingizio, kuna other reasons behind huyu mzee kuuawa. Lakini kama hiyo sheria
Tuzame kwenye hilo swala la sababu zingine ambazo zipo katika kuuawa kwa wazee ama wakongwe kwenye jamii. Labda nimuulize tu Mogaka, kama idara labda kuna uchunguzi ambao mmefanya mkaweza kubaini swala haswa la kuwezesha wazee hawa kuweza kuchomwa ama kuuawa kwenye njia tatanishi ni lipi? Ni kweli ni swala la uchawi ama kuna sababu nyingine ambayo inasingiziwa tu uchawi, lakini kuna sababu nyingine fiche ambayo inapelekea visa kama hivi kutokea?
Asante kwa swala hilo. Ukweli ni kwamba tujafanya uchunguzi, lakini kulingana na maoni tunayopata kutoka mashinani ama taarifa tunazopata kutoka nyanjani, katika idara yetu kuna maafisa wako katika kila sub county, na tuko na sub county 290. Kuna sababu ambazo zinafanya wazee wachomwe kwa sababu ya kusingiziwa kwamba ni uchawi. Kuna kitu tunaita peer pressure, na tunaelewa kwamba hali ya kiuchumi haijawahi kuwa nzuri sana, hasa ukiwatazama vijana na wale ambao wako na milki ama rasilimali ni wazee. Wazee ndio unaweza kuwa wako na ardhi, wazee ndio inaweza kuwa labda wako na chakula, kwa mfano like cash crops. Kwa mfano kama kwetu pale kama Kisii mahali ambapo mmezungumzia, kuna majani chai, kuna sehemu zingine mahali ambapo kuna kahawa, na ukiangalia unapotembea unaangalia kuna miti mingi imepandwa, na hizo huwa ni milki za wazazi wao wazee. Kwa hivyo kuna vijisababu ambavyo havifai. Hivyo vijisababu ndivyo vinaelekeza wazee kuuawa. Kwa mfano ardhi, unaelewa kwamba katika maeneo hayo ardhi ni ghali sana na ni mali muhimu sana kwa kila mtu. Kwa mfano ukiangalia vijana hawana kazi, labda wanataka wajisaidie kifedha na wanaona njia badala tu ya kuwawezesha ni kumiliki hiyo ardhi. Kuna wale ambao wako na fikra mbovu, hawa wanahitaji labda wanashawishi wenzao ama majirani na kadhalika, alafu visingizio kama hivyo ndivyo vinaletea hawa wazee kuuliwa. Na unapo
Kwenye kujadili zaidi visingizio ambavyo vinapelekea kuuawa kwa wazee hawa, lakini kama idara na kama kitengo cha serikali kunayo mikakati ambayo mmeweka kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza kukabiliana na swala hili, kwa sababu visa vinne vilivyotokea kwenye kaunti ya Kisii juma hili sio visa pekee ambavyo vimetokea. Tunajua kwamba kunavyo visa ambavyo vimekuwa vikiibuka kwenye kaunti ya Kilifi, kwenye kaunti ya Nyamira, vile vile pia kwenye kaunti ya Kwale. Mikakati ambayo imewekwa na serikali sasa hivi ni ipi?
Vile ambavyo nimezungumzia hapo awali, tuko na policy. Hiyo policy, hiyo sera inahusisha wazee. Kazi yetu ni kuhamasisha wazee, wananchi wote mashinani pale kwamba kuna haja ya kulinda wazee. Na pia tulitengeneza sera ni kama mwongozo wa kuanzisha institutions za kuwalinda wazee wale ambao wamekabiliwa na shida, mahali ambapo wanaweza kujikinga kwa muda mfupi, ili serikali iweze kuifikia jamii, iwaeleze kwamba yale wanayotenda sio mazuri kwa wazee wao kwa muda mfupi tu. Mwaka huu tulifungua center katika Kirinyaga. Kuna utafiti uliofanywa mwaka wa 2014 ambapo maafisa wengine walienda Afrika Kusini na wengine wakaenda Uingereza, wakarudi wakaja wakaangalia vile ambavyo makazi kama hayo yanaweza kutengenezwa. Na katika utafiti huo ilipatikana kwamba maeneo ya Kilifi, Kisii na Kirinyaga ndio haya masuala ya kuwadhulumu wazee yalikuwa yako katika hali ya juu, yani asilimia kubwa ukilinganisha na kaunti zingine. Jambo lingine ni kwamba kuanzisha makazi kama haya ni majukumu ya serikali za kaunti. Sisi ni kutoa mwongozo tu ili mwongozo huu uweze kufuatwa na serikali za kaunti katika kuanzisha makazi kama hayo. Na pia
Mahani Mogaka, labda tupate tu kauli ya Kazungu, Simon Kazungu ambaye tunaungana naye kwa njia ya simu ya video ama ukipenda Zoom, ambaye yupo kwenye kaunti ya Kilifi, tuweze kujua tu labda ni yapi ambayo yanajiri kwenye kaunti hiyo.
Naam, shukran sana Hadia. Nitakuwa tukizungumza naye Simon Kazungu ambaye ni afisa kutoka Kilifi Social Justice ambaye yupo katika njia ya simu ili kuweza kuzungumza naye ili tuweze kufahamu. Bwana Kazungu, habari ya asubuhi, ikiwa zimesalia dakika kama 5 hivi iweze kuingia saa 6 adhuhuri.
Mzuri sana ndugu yangu, mimi niko mzima. Habari ya Nairobi?
Nairobi kwema sana. Ili tuweze kufahamu kwa haraka upesi, labda hali ikoje?
Yes.
Manake mi najua Kazungu umetoka katika eneo la Pwani, hususan unajua masuala ambayo yapo katika swala kaunti za Kwale, Kilifi, Mombasa itakuwa ni nadra sana kwa sababu ni eneo ambalo limeendelea.
Ndio.
Katika hizi kaunti mbili ambazo kidogo labda kuna zile jamii ambazo kidogo hazijasonga na maendeleo, tatizo liko wapi hadi tunaona mauaji ya wazee kila siku ama kila baada ya muda?
Okay, kusema la kweli matatizo haya wazee kuuawa yamekithiri sana katika kaunti ya Kilifi na sehemu za Kwale, na sababu nyingi ambazo zinapelekea wazee hao kuuawa sana sana ni rasilimali, na kusema rasilimali tunaongelea masuala ya ardhi. Unapata kwamba wazee wengi ndio wenye kumiliki ardhi, zile ardhi za familia, na vijana wamebaki pale hawana chochote. Na pia ukiangalia sehemu hizi ambazo tunazungumzia, kiviwango vya elimu pia bado viko chini. Kwa hivyo unapata vijana ambaye amejaribu sana, pengine amepata form 4, amemaliza kidato cha 4 na pia hakupita vizuri. Kwa hivyo hakuwa na fursa ya kwenda college, na kama alipata nafasi ya kwenda college, pengine familia kwa sababu ya umaskini pia wakashindwa kumpeleka. Sasa masuala kama haya ndio yanachangia. Sasa vijana wameingilia biashara za bodaboda. Sasa unapata vijana kwa sababu wanataka kujiendeleza na wanakosa njia mwafaka za kujiendeleza, because ukiangalia hata zile ardhi zenyewe tunazungumzia upande wa Kilifi na Kwale, nyingi pia hazijasajiliwa. Kwa hivyo unapata ni ardhi ambayo ni mali ya mzee na nyingi zao pia hazijasajiliwa. Kwa hivyo unapata vijana wanajaribu kushawishi wazee wao wajaribu kuuza ardhi ili anunuliwe bajaji ama anunuliwe pikipiki afanye biashara bodaboda. So mzee anapokataa, anapoangalia uuze ekari moja, na pia kwa sababu zile ardhi hazijasajiliwa, utapata pia bei ni duni. Kwa hivyo unaweza kuuza ekari mbili ndio upate pesa kununua pikipiki ya 130,000. Kwa hivyo mzee anapokataa, kunakuwa na ile hasira baina ya vijana na wazee, hakuna kule kuelewana, na unapata pengine kijana anaenda. Haya ni mambo ambayo tumeyafanya tukiwa nyanjani. Unauliza vijana shida ni nini, wanasema wazee ni wachawi. Kijana anatoka anaenda mjini kutafuta ajira, lakini kwa sababu hana masomo, hana experience ya kazi yoyote, yeye anategemea kazi za mkono. Akifika kule mjini mambo yanakuwa tofauti.
Akirudi nyumbani kuna ile dhana ya kwamba mimi nimerogwa ama nyota yangu imezibwa, ndio maana sipati ajira. Na siku hizi mambo yote yanafanyika ni kinyume cha sheria. Anaenda kwa mganga, anaambia naona kuna mtu mlilumbana katika familia. Anakiambia maneno kama hayo, ana recall ile siku baba yake alikataa kuuza ardhi kwa sababu anunue nini? Anunue bajaji. So anasema oh, mzee ameniroga. Sasa hiyo story inaanzia, na visa vingi huwa vinaanzia katika familia. So tunashukuru upande wa Kilifi County, by the year 2020 tulipoteza wazee zaidi ya 60. Hizo ndio takwimu ambazo zimeeleza, lakini najua kuna visa vingi ambavyo kuripotiwa. So kuna mheshimiwa Teddy Mwambire, mbunge wa Ganze, walianzisha kama cultural center inaitwa Kaya Godoma. Ilikuwa cultural center, lakini hivi visa vilipozidi ilibidi ile cultural center ibadilishwe ifanye kama rescue center kuhakikisha wazee kama hawa wameweza kusaidiwa. Mzee akikuwa akitishiwa maisha kwamba ni mchawi, anakimbia pale kwa ile center. Na kufikia mwaka huu 2021, hiyo center imeweza kusaidia wazee takriban 112 ambao wakifika pale wanapitia mafunzo ya counseling, kwa sababu unajua mtu kunusurika kifo lazima utakuwa traumatized. Kwa hivyo fika pale kwanza wanapata counseling, kisha wanaendeleza na kupata life skills, na baadaye tunashirikiana na vitengo vya serikali kama machifu na wazee wa mitaa kujaribu kuhamasisha ile jamii, ule mtaa ule mzee ametoka, hususan familia yao, kuhakikisha kwamba ni kuelezea kwamba ni hatia kusingizia mtu kwamba ni mchawi ikiwa hakuna ushahidi. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tumejaribu kuyafanya, na katika wale wazee ambao wamepitia katika hiyo program, wazee 103 wameweza kurudishwa makwao na kufikia leo wako salama salimini na familia zao wako hai. Mmoja peke yake ambaye hakumaliza program alifanya kukimbia akarudi kwake, na baada ya siku 3 akauawa.
Naam, Kazungu, ni kukatize kidogo takwimu nzuri hizo ambazo unatuzidi kutupatia kutoka maeneo ya Kilifi, hususan ambako umesema kwa sasa hivi katika eneo la Pwani ndio inakaa ndio shina la tatizo hili la wazee kuuawa, takriban wazee 60 wakiuliwa mwaka 2020 pekee. Takwimu hizo unazionaje, Hadia?
Ni kama alivyosema tu Kazungu, takwimu hizo bila shaka zina tashwishi kwa sababu lazima kuna visa ambavyo havijaripotiwa kwa sababu ya sababu moja au nyingine. Kati ya visa 21 nadhani kisa kama kimoja ndio kulingana na utafiti vinaripotiwa kwenye asasi za serikali. Na tutakuwa tunaendelea na mjadala huu baada ya kuchukua pumziko fupi. Kwa hivyo mtazamaji, tunataka wewe uendelee kutuhusisha kwenye mjadala huu kwenye mitandao yetu ya kijamii at KTN News KE kwenye mtandao wa Twitter, at Hadia Mwasiwa, vile vile pia Aslema Neri, tuweze kujua unahisi vipi kuhusiana na swala hili kama mwanachama ama kama mmoja kati ya watu ambao kwenye jamii. Na vile vile wageni wetu watakuwa bado wapo studioni, tutakuwa tunajadili zaidi swala la ardhi, iwapo ndio sababu kuu ya kuwapelekea wazee wetu kuweza kuuawa kwa visingizio hivi vya uchawi au kuna sababu zingine.